A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa mitna ya rabbi ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Amma ba'du, fa suratul Qadr. Suratul Qadr Makkiyya. Anasema Suratul Qadri tatahaddath an badi'i nuzuli al-Qur'ani al-azim. Sura hii inazungumzia uanzaji wa kushuka Qur'ani tukufu, wa an fadli lailatul qadri, na ule ubora wa lailatul qadri ala sairi al-ayami wa shuhur, ukiondoa baki ya masiku na miezi. Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo au usiku wa heshima, na watu wamepandikiza kwamba katika usiku huu kuna vitu huwa vinaonekana. Hivyo vitu ukibahatika kuviona tu utakachoomba chochote unapata. Wanasema kuna kuwa na nyota ya jaha. Ma huwa nyota ya jaha? Kuna kuwa na nyota ya jaha. Sasa watu wanakesha misikitini, lakini toka wameanza kukesha sidhani kama swala hilo lishawahi kutokea mtu akaliona.
Kwanza siku mila mwisho lile.
Sababu Mtume pale alielezwa yale masiku ya kutafuta Lailatul Qadri, lakini uliposhuka ule ufunuo, wakati anatoka nje huko akakuta kuna mzozo baina ya masahaba. Kwa hiyo akawa yupo bize kusuruhisha ule mzozo, ikawa imemfutu ile tarehe ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo akafanya kwa hisia tu, itafuteni Lailatul Qadri kuanzia mwezi 21, 23 katika zile ayamu siku za witri hizi 27 na 29 zitafuteni humu. Sasa watu wanasema kuna kuwa na nyota ukiiona shekhi inashuka hiyo, yani dunia inang'aa, yani ukishaiona nyota ya tu basi omba unachokitaka. Sasa unaiona wakati gani? Unaiona uko kwenye swala imetoboa bati na signboard msikitini, au unaiona ukishamaliza kusali ile usiku umekaa na kula daku ili upate kuomba? Sasa hivi ni vitu ambavyo haviingia akilini kwa mtu mwenye akili salama haikubali. Sababu kuna vitu vingine kabisa vinavyozungumzwa hapo, muda utakuwa utoshi kueleza vitu hapa, lakini uhalisia yake kwamba ule usiku unakuwa na baraka, kwa maana utakachokiomba Mungu anakupa, kwa sababu kuna kheri na baraka Mungu ameishusha. Lakini sio labda kutakuwa na kitu fulani ukikiona kitu hicho basi wewe omba tu. Ningesema mimi nitaomba gari, mimi nataka niwe na gari bwana. Kama nina gari, nina nyumba nzuri. Basi watu wanakesha usiku wakiwa na target hiyo. Na watu wanakesha usiku wakiwa na target hiyo kwamba nitaona nyota ya jaha, nyota ya jaha nitaiona. Hii inakwenda ya Ramadhani ya 8 hajapata kuiona nyota ya jaha. Neno kuja itakuwa ya 9. Na zote alikuwa anakesha miezi hiyo lakini haoni. Tofauti na watu wanavyoelewa. Kuna falsafa pana sana hapa. Lakini sababu tunasoma tafsiri sitaki niwapoteze sana. Hebu chukueni kwanza hivi ambavyo vilivyopo. Hapa mngine tutafahamishana vizuri. Kuna falsafa pana sana. Nini Lailatul Qadr? Na kinachosemwa kitu gani? Ni elimu moja pana mno. Lakini siku nikifurahi nitakwambia tutakaa chini. Sasa leo tunasoma Suratul Qadr, tunasoma Lailatul Qadr tu, tusome tafsiri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Tutabaki hapo hapo tu. Ila naomba mnikumbushe mara kwa mara. Nitakwambieni Mungu hapa anasema nini. So mnakaa mpoteza muda, mnaacha kumwabudu Mungu vizuri, mnakaa fikra zenu zote zipo katika nyota ya jaha, labda itachomoza apate kukurupuka nje mwembeni pa ukaende kuomba. Habari hizo bwana, vipi? Haya. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, Wama adra kama lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajri. Inna, hakika sisi, anzalna, kwa maana anzalnahu fi lailatil qadri, tumeishusha katika usiku wenye cheo. Kwa maana nahnu anzalna hadha alqur'ana, sisi tumeishusha hii Qur'ani almu'jiz fi lailatil qadri washaraf, katika usiku wenye cheo na heshima ambao upo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio Qur'ani inashuka. Inna anzalnahu, ila aina yarji'u dhamir?
هاء يعود إلى إن.
Marji'u dhamir ila alquran alkarim. Inna anzalnahu maana anzalna alqur'ana fi lailatil qadri. Marji'u dhamir ila alquran alkarim, au sio? Ndani ya Qur'ani limekuja neno lailu, na ndani ya Qur'ani limekuja neno lailatu. Kuna tofauti baba kati ya lailu na lailatu. Tunasema inna alqur'ana badaa nuzulihi fi lailati min layali Ramadhan, fi lailati, so fi laili, fi lailati, sawa. Qur'ani imeanza kushuka fi lailati walaysa fi laili, fi lailatin min layali Ramadhan, imeshuka katika usiku miongoni mwa masiku ya Ramadhan Karim. Na neno laili, chukua hiyo, ukipekua Qur'ani tukufu neno laili limekuja mara 79. Ukishiba na uko na talii Qur'an tukufu, ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila ukikuta neno laili piga mstari, ukihesabu utakuta mara 79 limekuja neno laili. Lakini vile vile neno lailatu, ukijaribu kusoma Qur'an tukufu, neno lailatu limekuja mara 8. Kwa hiyo neno lailatu, unaposikia lailatu ambalo limekuja ndani ya Qur'an tukufu mara 8, nikasema ni tofauti na lailu. Neno lailatun min almaghribi, sawa, ila tulu'i alfajri, inaitwa lailatu, kwa maana baada ghurubi shams ila tulu'i alfajri bainahuma lailatun, na ndipo inapopatikana lailatul qadri, baada ghurubi shams ila tulu'i alfajri, lailatul qadri. Umeelewa neno laili nini? Lailatu, hatuzungumzi lailatu, tunazungumza lailatu. Unaposikia lailatu ni kuchomoza, kuzama kwa jua pale, ila ghurubi, ila tului alfajiri, katikati yake hapa ndio nini? Lailatu. Sasa mbona kuna walaili idha yaghsha, kuna sema walailatu idha yaghsha. Hey, tofauti kubwa wanasema ni bongo shasi kati ya lailu na lailatu. Allailatu min ghurubi shams ila tului alfajri bainahuma yujadu laila, katikati yake hapo unapatikana nini? Neno laila, usiku, kwa maana ila tului alfajri au ila tului shamsi, khilafu nahari, kinyume na mchana. Na unaposema neno allailu, neno lailu linatumika kwa maana ya izau nahari, pale unapoondoka mchana kinapoanza yani kile kitendo cha kuondoka mchana na kuingia usiku inaitwa nini? Inaitwa lailu. Kwa maana allailu ni izau nahari, kile kitendo cha kuondoshwa mchana ndio kinaitwa lailu. Walaili idha yaksha, na mchana unaondokaje? Jua linapozama ndio laili. Lakini kikishaingia kiza mpaka kuchomoza alfajiri, hapa katikati yake saa 2 saa 3 ni lailatu, so laili
Kwa kitendo cha kuondosha mchana na kuja kiza.
ndio laili. Lakini kishaingia kiza tunaitafuta alfajiri, katikati yake hapa ndo lailatu, na ndipo unaposhuka Lailatul Qadri. Lailatul Qadri haipatikani katika baina laili, Sio katika laili iza nahari, hapa hakuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri inapatikana katika nini? Al-lailatu min ghurubi shams ila tulu'i al-fajri au tulu'i shamsi. Soma sababu tairabu tu. Lazima msome na falsafa ya Qur'an tukufu inavyotaka, ndio kusoma huko. Irabu ni kitu kidogo sana, hili ndio jambo kubwa. Alafu kwa sababu ile iza nahari inapatikana miraran, ndio maana limekuja mara 79. Lakini ile yenyewe la ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajr au ila tulu'i shamsi limekuja mara ngapi? Mara 8 tu. Na ukifuatilia hizo aya utakugundua kweli kuna tofauti kati ya lailu na lailatu. Ile izau nahari tunatumia al-lailu wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Kwa maana unapopotea mchana, usiku na nini unaingia. Kwa kitendo cha kuondosha mchana ndio inapatikana usiku, na kitendo cha kuondoka usiku ndio inapatikana mchana. Lakini lailatu ni kile kiza kinene, min ghurubi shamsi ila turu'i alfajri, neno lailatu. Kwa hiyo inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumesema marji'i dhamiri ila alquran alkarim, au sio? Wama adraka ma lailatul qadri, nini kitakachokujulisha ma lailatul qadri? Tulisema ma ikiungana na nakira inafanya kazi gani, na ikiungana na maarifa inafanya kazi gani? Hapo neno laila ni nini? Ni nakira au ni maarifa?
Na
Hiyo neno lailatul qadri,
Laila
lailatu,
na nakira.
na hiyo sababu limedhifiwa katika nini? Katika kadri imepata taksis, kwa maana ni usiku maalum, kwa maana inafanana kama na maarifa fulani hivi, kwa sababu ni usiku wenye kujulikana, ni usiku maalum, lailatul qadri. Hiyo laila ni nakira, lakini biidhafati ila alqadri sara takhsisan au wajada takhsis, imepata takhsis kwamba ni usiku maalum. Sasa kama ni usiku maalum tunaufananisha kama vile ni maarifa, lakini kwa kuingia ma itakuwa na impact maalum hapo. Rudi kwa katika Al-Qariya, rudi katika Al-Qariya kule
Sema ismu.
Ni ismu, lakini nilisema kwamba ma ikiingia katika nakira inakuwa na kazi fulani, na ikiingia katika maarifa inakuwa na kazi fulani, au sio? Sasa rudi kule, tulishasoma tayari, imepata taksisi kwa sababu ya kudhifiwa ila almaarifa, na ikiwa mbele ya maarifa inakuwa ni khabaru muqaddam, au sio? Inakuwa ni khabaru muqaddam. Wama adraka lailatul qadri ma, wama adraka, na nini kitakacho kujulisha lailatul qadri ma, huo usiku wenye cheo nini ni ma lailatul qadri, kwa sababu ya taksisi ya laila iliyoambatana na ma, hiyo ma inakuwa ni khabar muqaddam, na hiyo laila inakuwa ni mubtada muakhar, wa huwa mudhafu alqadri mudhafu ilayhi. Akasema lailatul qadri, usiku wa heshima, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kulikoni miezi 1000. Lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kulikoni miezi 1000.
Ilaila itakuwa khabar mubtada.
Ipi? Tumesema kule ni khabaru muqaddam, ni mubtada, ni mubtada muakhar. Sasa ameirudia tena Lailatul Qadri, na neno qadri limetajwa mara ngapi katika aya hiyo? Mara tatu. Kwa nini neno moja lilirudiwa mara tatu kwenye sura moja? Sababu labda alipenda wala alikuwa anajisikia raha kutaja hivyo? Hapana, kuna kitu maalum kilikuwa kinaangaliwa hapo. Sasa kitu hicho ni kinafanya watu wahenyeke na kutafuta sharafu hii. Inakuwaje kitu mbona kimetajwa mara nyingi hapa? Hapo kuna jambo sio bure hapa. Watu wanatuambia kila penye kufuka moshi dalili kuna nini? Kuna moto. Kuna moto hapa. Moshi hauwezi kufuka hapo, kutakuwa na moto hapo.